Na furaha, lakini naombeni utulivu ili utoe ombi moja, utoe ombi moja.
Wamechoka sana.
Asante.
Sasa mimi ningeomba msafara huu tuongozane pamoja, tuongozane na msafara huu twende mpaka kwa Sheikh Adinani pale. Mahujaji wako wengi huko ndani.
Naam.
Tunao maimamu kutoka Singida, mahujaji kutoka Singida tunao hapa, tumepita nao huku.
Waingie kwenye magari.
Kuna mahujaji kutoka kwa Yondu, kutoka Madisa, tunao hapa ndani kwenye gari. Kwa hiyo inatakiwa tuongoze nao mpaka pale kwa Sheikh Adinani, kisha baada ya hapo dua zote zitaungurumishiwa huko. Hilak, kila ambaye anaitikia insha Allah, Allah ajalie akatembelee nyumba yake tukufu. Kila ambaye amesema labbaik Allahumma labbaik, Allah amkubalie na Allah muite, iwe kijana awe mzee tu, Allah asitufishe mpaka hali ya kuwa
Laka wal mulk la sharika lak. Ya Allah, anta ta'lam hawaijana wa hawaija sailin.
Amin.
Ya Allah, anta amartana bid-du'a wa anta wa'adtana bil ijaba. Ya man tasma' kalamana wa tara makanana wa ta'lam ma indana, ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Amin. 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 Amin.
Allahumma adhin asma'ana bil hajj.
Amin.
Allahumma adhin asma'ana bil hajj.
Amin.
Allahumma adhin asma'ana bil hajj.
Amin ya Rabbi.
Ya man amarta Ibrahim an yarfa qawa'id al bait fakana baitika al mukarrama wa musharrafa inda ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma arhamna rahmatan wasi'a waj'alna kamal al khaira, kamal al baraka, kamal al rahma, kamal husn al khatima.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili kubwa ambalo ndugu zetu wameenda kuikamilisha ibada ya hija, nguzo yetu ya tano. Mungu amewapeleka salama na wamerudi salama. Ilikuwa tunawaombea Mungu awapeleke salama, wafanye ibada kwa salama, kisha warudishe salama, na Mungu ametuitika, limekamilika hili. Hivi sasa wao tunawaomba kutuombea sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tumeitekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba haji anapotoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, mpokeeni kabla hajaingia ndani ya nyumba yake, na kisha mtake kwake dua na awatakie istighfari, msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na hapana shaka Alhaji mkurugenzi wetu amekwisha tuombea hilo, ametuombea na sisi twende, riziki zetu ziwe nyepesi. Ameomba Mwenyezi Mungu atupe afya, ametuombea pia na mji wetu uwe katika amani, na ametutakia rehma na baraka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeikamilisha suna hii na hatuna shaka mahujaji walioko hapa wamekuja hali ya kuwa ni tahira, wametakata wazuri, wamekamilisha nguzo yao, na kila kitu walichokuwa wamebeba kwenda Maka wamekiacha huko, wamerudi na mazuri yote yaliyokamilika. Hatuna shaka juu ya dua hii. Nikuombeni hivi sasa tutafuata taratibu jinsi zilivyopangwa, kwamba nimesikia hapa muongozaji anasema tunafika kwa Bwana Alhaji Adinan, na baada ya hapo tutapata yale ambayo yameandaliwa hapo na salamu pale, kisha tutaendelea mpaka kule kwa Mzee Omari Ilala, nako vile vile tutampeleka mama pale, Afike nyumbani kwake, kisha ndio tutatawanyika na kupewa ratiba itakayoendelea baada ya hapo. Niwashukuruni sana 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 kwa moyo mlioonyesha Waislamu wa Kondoa kuja kuwaenzi ndugu zetu, na hii ndiyo sunna, hii ndiyo sunna na ndio Uislamu kama alivyotuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ninasema haya inshallah kwa niaba ya shekhe wetu wa wilaya Shekhe Hamisi Nchalo, yeye yuko Dar es Salaam, ilikuwa tuwe naye hapa kuwapokea ndugu zetu hawa, lakini yeye yuko kule. Nafikiri Mungu akijalia kesho, kesho kutwa atakuja na tutashiriki baadhi ya matukio naye. Kwa hiyo hivi sasa ni waombeni Waislamu wenye vipando vyao warudi kwenye vipando.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Ndugu zangu, hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa Allah yeye ndo anapaswa kushukuriwa na mambo mazuri ndo hutimia. Alhamdulillah, tumefika salama kwa Alhaj Adnani kama mnavyotuona tukiwa na msafara mzima, na katika msafara wetu tuna mama yetu Habiba Ilala, naye ni katika hajati tuko naye. Tuna mzee wetu mzee Muhammad Kisukari, tuna haji mwenzetu pia kutoka Singida Shaaban, tuna haji mwingine Sheikh Maghas imamu kutoka Singida pia, tuna haji mwingine hapa Sheikh Ramadhani Isa, tukiwa tunaongozwa na mkurugenzi wetu Sheikh Rashid Njuki. Niseme kwamba kwa sababu kilichopo hapa sasa hivi ni Alhaji muhusika mwenye nyumba kutuombea dua ili tuingie ndani. Kwa hiyo tusiwachoshe sana, najua ndo hilo linaanza kuwaka, nimkabidhi maiki aweze kuomba dua insha Allah taala. Shukran. Barakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa'adtana ala rusulika yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbi zidna ilma warzuqna faham. Rabbi zidna ilma warzuqna faham.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Inshallah, kabla ya kuingia ndani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Furaha kubwa sana ni kuijiliwa na wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya watu hawa kwenda Makka na Madina na kwenda kutekeleza nguzo ya tano, basi watu hawa walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walipokwenda kutekeleza nguzo ya tano, Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatufundisha ikiwa mtu huyu karejea, basi anarejea kayaumu waladathu ummu. Yeyote alojaliwa kwenda Makka akawa hakufanya yafuatayo: hakufanya machafu, hakugombana na yoyote, hakuwa na mikwaruzo mikwaruzo, basi mtu huyu akirejea ni kama siku alozaliwa na mzazi wake. Ndio maana ukaona ni sunna kumkimbilia mtu huyu, kama vile mzazi aliyojifungua mtoto wake hospitali yoyote, ikawa wakati huo amemleta yule mtoto mchanga, basi kila mmoja anatamani kumshika, anatamani kumpongeza mama yake. Hasa na sisi tunatakiwa kuwashika sana hawa watu waliotoka mji mtukufu kwa sababu ya kutekeleza ibada ya haji. Tunatamani kukaa na nyie sana, na ratiba yetu pia ni ngumu sana. Kwa hiyo hapa sisi tukiingia tu ndani tutasoma Wasila Shafi, kisha watu watakunywa chai, kisha tutampeleka mama yetu kule kwake, kisha pia tutaondoka kwenda kwa Yondu, kisha pia tutakwenda Madisa, tutakwenda Babati, tutakwenda Singida, tutakwenda Manyoni. Safari yetu hii tunaitaja ili muone kwamba watu hawa wana safari ngumu kiasi gani. Lakini hawa watu hawajalala tangu semina imeanza mpaka wamekwenda haji mpaka hivi wanavyorudi. Yaani kama mifupa imevunjwa vunjwa. Yaani watu wako taabani taabani sana sana sana. Na sisi safari ya kuanza kurudi tumeanza kurudi tarehe 17. Tangu saa 3 ya asubuhi watu walishapanda magari, wakaenda airport, wakasafiri, wakaenda Dubai, wakapumzika kwa karibu masaa 13. Sasa jana tumeingia, tangu jana pia watu hawajalala. Kwa hiyo inshallah itosheke katika hichi kidogo. Kwa hiyo tupate salamu hapa ndani, na hawa wote mahujaji hawa mtapata dua zao baada ya Wasilat Shafi mata yasara. Na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri, na hasa hasa mji huu wa Kondoa na pia wilaya nzima ya Kondoa na mkoa wa Dodoma na nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde. Na huyu ndugu yetu Bwana Adinani, Mwenyezi Mungu ampe afya, amlinde inshallah, na pia muondoshe mazito yake yote yote, na ampe utajiri, ampe utajiri, ampe utajiri ili aweze kuihudumia ibada hii ya hija. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنتنا بينا وقد تداعى جمهم علينا تبك الأحاديث التي روينا فرددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا.
Ya Allah. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي ويا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. هبنا الأولى واجعل يدنا الدونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله يا مالك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير. ليس عندنا لك معجزينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين، إنا دعوناك استجب آمينا. يا ملجأ الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمينا. يا الله يا الله يا ملجأ. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. لعزك توحيد يشكلهنا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاتر يا مصور، الله يا مقصي ويا مدبر. دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا مل الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت. كن غوثنا وحصنا للحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع. ارفع مالنا للينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يا كفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله ذو الفضل والإنعام، وسيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. يا ملجأ. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يهمينا، إنا دعوناك استجب أمينا. يا ملجأ القصد. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كف لا والد لا ولد، كف اليد عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب أمينا. يا الله يا الله. الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقو دينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة العالى العز التام، من دينه الحق والإسلام، قيض له اللهم ناصرينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر الموت الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسونا، إنا دعوناك استجب آمينا. يا ملجأ القاصد. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد، اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد، اللهم سامح أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم افتح لأمة سيدنا محمد، اللهم أعز أمة سيدنا محمد، اللهم أيد أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم وافق أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم احرس أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد، اللهم والي من والاها وادي من عاداها وبلغها من الفتح المبين، نصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين، وادم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Ni furaha kubwa tu kujumuika tena pamoja kwa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata Laka wal mulk la sharika lak. Inshallah sisi tulianza safari kiufupi sana, tulianza safari siku ya tarehe 28, ilikuwa ni sawa na Jumanne mwezi wa 5. Tuliondoka baada ya magharibi Dar es Salaam kuelekea Dubai International Airport kwa kupitia ndege ya Zanzibar. Fly Dubai ikaruka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kisha kwenda Dubai, na tukakaa Dubai kwa masaa 5, kisha tukaondoka Dubai kwenda Saudi Arabia katika uwanja wa ndege wa Jeddah International Airport, kilomita 80 kutoka Makkah al-Mukarrama. Kisha tukakaa huko kwa masiku 7, na baada ya siku ya 8 tukanuia yaumu tarwiya, tukaenda kufanya ibada ya haji. Ibada ya haji ni siku 5. Siku ya kwanza ni tarehe 8 ambaye ni yaumu tarwiya, watu wanakutoka Maka wanakwenda sehemu ya viwanja vyenye kuitwa Mina, na tarehe 9 ni Arafat, ni siku ya kusimama kisimamo cha Arafa. Watu watatoka Mina watakwenda Arafa kwa sababu ya kisimamo cha Arafa. Na kisha tukatoka Arafa tukaenda Muzdalifa, ikawa ni siku ya 3, na baada ya Muzdalifa tukarudi Mina, na kisha tukaenda kutupa mawe, tukabaki Mina kwa siku 3, ambaye ni siku ya tarehe 10 Dhulhajj, tarehe 11, tarehe 12 tukawa tumemaliza ibada ya haji na kurejea mahotelini. Baada ya kumaliza haji tukakaa tena Maka kwa siku 5. Tulimaliza ibada ya haji Jumapili, tukakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tukaswali Maka, kisha tukaondoka kwenda Madina. Na tukakaa Madina kwa siku 4. Siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukaondoka mji mtukufu wa Madinatul Munawwar, hali ya kuwa huko kuna mengi yamefanyika. Naleta tu taarifa fupi ili mjue hawa mahujaji wamepita wapi na wapi na wapi. Kiufupi, watu hawa wametoka kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametoka katika Baitillah al-Haram, wametoka kibla ya sisi wote tunapoelekea. Huko tunapoelekea hawa watu ndo walipotoka. Wametoka kushika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, ile Al-Kaaba. Hawa wote mnaoona asilimia kubwa wameshika ile Al-Kaaba. Hata mama yetu na hali yake ya uzee, alhamdulillah, na yeye pia tunajifaharisha akiwa hapa mgongoni kwangu na waongoza, basi yeye na grupu lake pia walifika kwenda kuishika Al-Kaaba wakiwaombea. Sisi tunafurahi Sheikh Bashiru, tunafurahi Sheikh Nchalo, tunafurahi mashekhe wanapotutuma tuombeeni. Basi hizi salamu hatutaki kuzituma kwa mbali, bana Sheikh Bashiru kanituma Mwenyezi Mungu. Hapana, tunataka kufika pale kwenye Al-Kaaba, mkono uwepo kabisa pale. Ya Allah, muite bana Sheikh Bashiru, ya Allah, ya Allah. Lakini ala kuli hali, mzee wangu mzee Muhammad Kisukari, hata yeye na hali hii alokuwa naye tulimchunga chunga hivyo hivyo mpaka kwenye Al-Kaaba tukamfikisha. Hapa tukiongea ni jambo jepesi hapa. Hapa tukiongea ni jepesi kidogo, lakini ukifika pale utasema kwa nini shekhe alikuwa anasema hichi kitu. Na baada ya hapo alhamdulillah, manasiki imefungua ziara ya kwenda kule Taif. Mahujaji hawa mnaoona walifika katika mji mtukufu wa Taif, kule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ila Allahi ashku dha'fi quwwati wa qilati hilati wa hawani ala nas ya arhamar rahimin, alipopigwa mawe kule. Lakini pia mahujaji hawa wamefika kule, walakad nasarakum bibadrin wa antum adhilla fattaqullah. Wamefika katika viwanja vya Badr kwenda kuelewa nini kilifanyika Badr, na wamefika sehemu tatu katika viwanja vya Badr. Wamefika katika makaburi ya shuhada Badri, mashahidi waliouliwa katika vita vya Badri. Wamefika katika Masjid Arish palipowekwa mahema ya kupiganwa vita vya Badri. Wamefika katika Jabalul Malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowateremsha malaika 5,000 wakawasaidie vita wale watu wa Badri.
Hii ni kiufupi sana, ila wametoka kumtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa wametoka kumtolea salamu Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab na masahaba wote waliozikwa katika mji wa Madina. Hivi ndivyo ilivyokuwa ufupi sana. Manasiki ilisafiri na mahujaji 54, wote wamekwenda salama na wote walisafiri ndege moja na wote walilala hoteli moja na wote walikuwa karibu na msikiti kwa hatua 800. Hatua 800. Na wakaweza kupata milo mitatu kwa siku zote wakiwa safarini na kupumzika katika uwanja wa ndege wa Dubai International Airport. Tuliwalipia hoteli ya nyota 5, hoteli iliyoko karibu na uwanja wa ndege. Hatukuweza kuwachosha kuwaweka masaa 13 kusubiri ndege nyingine wabaki tu pale airport. Hapana, tuliwatoa nje kwa kuwalipia vibali maalumu, wakawa wamekwenda kupumzika hotelini na kisha kurejea kuendelea na safari. Manasiki inapoweza kuwarudisha mahujaji ndipo inapoweza kutangaza hija inayokuja. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allah sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Viongozi waandamizi waliokuwa wakiambatana na mimi mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Manasik ni Sheikh Awadhi Suru na Sheikh Ramadhani Kidunda. Hawa ni vijana waliokuwa wameishi katika ile miji mitukufu. Ameishi kwa miaka 8 kule Madina na ameishi miaka 12 katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Ni watu wanaoijua Makka, na ndio maana nikaona niambatane nao kuiongoza haji. Na wote hawa ni watu wenye elimu za juu. Huku tukisema na degree 1 2, hawa wamesoma vile vyuo vikuu Jamia Islamia, na yule amesoma Ummul Qura, vyuo vikuu vile vya miji mitukufu. Manasiki haina mabawa makubwa sana, ina mabawa madogo tu, na alhamdulillah tuko katika tasnia ya hija muda mrefu, lakini taasisi yetu sasa ina miaka 2 na sasa tunakwenda mwaka wa 3. Nia ya hii taasisi ni kukusikiliza wewe, kukujali wewe hujaji, kukuchunga wewe mgeni wa Mwenyezi Mungu kwa thamani ya kwako na kwa thamani ya utu wako. Pesa si chochote, si lolote. Tuko tayari kuanza kuwapokea mahujaji wapya kuanzia sasa. Nafasi zetu sisi ni 70 mwaka huu. Tumechukua nafasi 70 na sasa tuna mahujaji 35. Sasa tunavyoongea tuna mahujaji 35. Ina maana tuna nafasi 35. Waliokuwa tayari watie nia kwa sababu ya kwenda nyumba tukufu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni kwa maneno mafupi sana. Nikiendelea kueleza nitarudi hapa hapa. Nikiendelea kuisema Maka nitasema haya niliyoyasema. Yatosheke katika haya, lakini hatujaacha kuwaombea nyie ambao mliobaki huku, na hasa hasa marafiki, mashehe na ndugu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde. Allahumma atina anfusana taqwaha, zakiha anta khairu man zakaha, anta waliyuha wa maulaha, jamilna bil afiyati wa salama, wa hakikna bittaqwa wal istiqama, wa a'idna min mujibati nadama, waj'alna kamala al khaira, kamala al baraka, kamala al rahma, kamala al shafa'a, kamala husna al khatima. Sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah.